KADUSKO, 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 Kadus.
Sweetheart, ay, my lovely pumpkin. The only omena in my omelette food. Mwah.
Nyaonye omena ina omelette. Mwah! Tabu toka kwa nyumba yangu, mimi sitaki kuona hiyo sura yako.
Ona, babe, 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 relax. Unaweza jisema hutaki kuona sura yangu. Na hii sura yangu ndio inafaa kutumika katika siku za usoni. Eh? Babe, cool down. Cool down, babe. Eh? My lover boy, my lover girl. Babe, najua nimekosea lakini nimesema nikuje tu tuoge. I mean, tuongee na wewe.
KADUSKO, kama unataka tuongee, then you have to explain to me how I ended up in church and how I got my hair changed. Because the last thing I remember nilikuwa naingia kwa bedroom yako. All of a sudden najipata kwa kanisa. Afu nikikuuliza unaanza kunilenga mbele ya watu, KADUSKO.
Babe, pole sana kwa kulenga na wewe si malenge.
Aki, I'm just hoping kiongozi akuje na hiyo remote. Karibu kiongozi. Karibu sana.
Ndio hii magical remote.
Umeipata?
Nimekuja nayo.
Ah.
Na hakuna mtu ambaye ataweza kuwafuata. Bizuba, kiongozi. Kiongozi. Nilikuwa na wateja wawili hapa na siwaoni.
Wateja wako waliacha wamekucontrol na remote.
Mganga Kachumbari, nilikutengenezea hii remote ili uweze kujikinga kutoka nao wachawi kutoka Tanzania. Lakini ukaamua kuuza hii remote kwa binadamu wa kawaida.
Pole sana kiongozi. Hayo makosa hayatajirudia.
Uko na bahati sana wewe, tulijua umekontroliwa na hii remote. Otherwise, ungekaa statue zaidi ya siku 4.
Nimekaa statue siku 4.
Naam. Uko na bahati tumefanikiwa kupata hii magical remote kutoka kwa aliyeiba.
Yaani pastor, nikuulize. Mchawi anaweza kuja akae kwa kanisa alafu ukose kujua?
Ningejua je kusema ukweli?
Tungejua aje? Yaani pastor, hata usikie aibu ukiniuliza ungejua aje? You are a pastor, you are supposed to know. Mchawi akiingia kwa kanisa, ajifanye is part of the congregation. You are supposed to know because you are a pastor, you have that anointing.
Yes, whatever you're saying is right, brother KADUSKO. Lakini roho hakunionyesha kwamba kuna mchawi kwa kanisa yangu.
Hakukuonyesha kiaje? Roho hakukuonyesha kiaje? Si ukiwa kwa madhabahu kutuhubiria ulikuwa unatuambia roho ananinenea kwamba roho anasema hivi, roho ananionyesha. Si ulikuwa unatuambia hivyo pastor? Si ulikuwa unatuambia hivyo?
Yes.
Ama ulikuwa unadanganya basi?
Hapana, kwa nini niwadanganye?
Ulikuwa unadanganya, ni muongo pastor. Pastor, you are a liar. Hiyo magical remote imeenda juu yako. Juu yako tu. Yaani pastor, nilikuja kwako ndio nisaidike. Kumbe ndio ulikuwa uniingize kwa shida. Haki, I wish singekubali kufanya kenye uliniambia. Singekubali kuambia wachawi tupatane kwa kanisa yako. Now my life is in danger because of you, pastor. Because of you. Juu niko sure wachawi lazima watakuja kufanya revenge. Juu kenye nilifanyia mmoja wao.
Ona, calm down. Usikuwe na wasiwasi. Mimi nitakuombea na mambo yote itakuwa salama.
Uombea nani? Unaombea nani? Unasema uombea nani? Kwanza jiombee, unasikia? Jiombee Mungu akufungue hizi macho zako kubwa kubwa uweze kuona mapepo na hii kanisa yako ya ujinga. Kwenda huko, unakondolea nani macho? Tuniombe, jiombee. Nguruwe wewe. Tuniombe, jiombee kwanza. Shetani wewe.
Kusema ukweli nilifurahi sana venye huyo kijana alinyang'anywa hiyo remote na huyo mchawi.
Hata mi nilifurahia sana. But Nilisikia vibaya after kurealize kulikuwa na mchawi kwa kanisa na hakuna mtu alikuwa anajua.
Hiyo isikushtue, hiyo ni mambo ya kawaida. In fact, shetani na watu wake hawakuangi mbali. Hata wanakuanga na sisi. In fact, shetani hata anaweza kuwa hapa na hatujui.
Eh?
Speaking of shetani, si kale ni kale kahoka kenye kalikuanga kanatumia magical remote kawa control ati ndio msikashike kakiuzia pale kwa nini? Kwa barabara.
Eh, ni yeye. Na maisha yake inakaa sahi ni ngumu. Jua ni ile magical remote.
Na kwani kametoka wapi juu naona kamekasirika hivyo?
Ageza ametoka kwa ofisi ya pasta.
Acha tukachokoze kidogo. Oya! Kijana! Kuja. Wewe kuja. Anatembea. Harakisha. Kama kanakaa shida.
Anatembeaje?
Kama kako na kaswende ama ni ama kana magic iliisha.
Iliisha.
Kijana, nilikuwa nataka kuforwardiwa. Si uchomoe kale ka magical remote, uniforward nifike Kitale. Unajua sina fare na wanaume ni kujiongea, si ndio?
Mimi nilikuwa nauliza kama unaweza nizima nilale.
Kijana, kuja hapa, wacha nikwambie.
Guy, nini mbaya kwa? Ni nini?
Wacha nikwambie eh. Hebu nikuulize wewe, ngoja, tulia.
Ni nini mbaya?
Nikuulize, unatumia remote ya uchawi ndio control watu wangu wewe, eh? Unatumia remote ya uchawi
Bigi manze cheza.
Niache.
Bigi manze cheza.
control watu wangu, eh?
Niache.
Cheza chini.
Unatumia remote ya uchawi control watu wangu.
Cheza chini manze Bigi.
Utanigonga.
Wewe tulia.
Mimi ndio unarushia. Mimi ndio unarushia.
Bigi cheza chini.
Wewe tulia.
Wewe.
Wacha kunishika hivyo wewe. Wacha kunishika hivyo.
Sikatai Bigi.
Utoe mkono kwanza.
Sawa tulia basi Bigi, tuko kwa compound ya church. Pasta anaweza kuona kama umemshika hivyo akasirike. Cheza chini manze. Tuko church.
Kijana, uko na bahati sana, umesikia? Uko na bahati sana.
Hapana.
Uko na bahati sana umetetewa. Acha nikwambie, ningekuvuruga wewe, ningekuvuruga, umesikia?
Unanipiga juu tuko kwa kanisa. Tapatana huko nje.
Umesikia? Ningekuvuruga sana wewe. Wacha nikupata siku nyingine ukiwa unauzia hapa mahali unauzianga.
Hey.
Utajua ujui.
Cheki wewe utoke hapa mupigwe. Toka hapa.
Kama anangojea ambiwe nini?
Cheza chini manze, usikasirike.
Enda. Enda na uende kabisa.
Cheza chini ndio, usikasirike.
Cheza chini nini? Unaniambia cheza chini nini?
Bigi.
Sasa huyu ndio tutakuwa tukitusumbua hapa hivi kwa biashara. Eh? Huyu sasa nini anatuambia? Wewe unaona unanishika aje hivyo? Eh?
Bigi. Tuko kwa compound ya kanisa.
Ukiniambia hapa nicheze chini. Tuko kwa compound ya kanisa, so what? So what? Eh? Huyu jamaa atuharibia kazi alafu unaniambia tuko compound ya kanisa.
Punguza. Sawa basi, punguza hasira manze, punguza hasira.
Acha nikwambie. Mkipata huyu kijana anauza kwa hiyo base yenye mnampatanga tena. Eh? Mumshike, mumpeleke City Hall. Akae wiki mbili ndio atapata akili.
Sawa sawa.
Sikuwa anatuharibia kazi hapa. Angalia. Na ujue venye utakuwa ukiniongelesha, sio ati una nini hivyo.
Naelewa Bigi manze.
Sasa hizi ni shida gani nimejiletea? Ningejua singeiba hiyo magical remote. Hiyo remote ilinipatia kiburi. Lakini after imechukuliwa, nimekuwa mnyonge kama msichana naomba fare ndiye arudi kwao after amevisit boyfriend yake. Sasa naenda wapi? Nikienda kwangu najua waganga wanaweza kuja huko juu wanajua pali naishi. E, Mungu nisaidie.
Hawa walioni control na hii remote lazima nitadili nao.
Tushadili na mmoja.
Ai, mlimfanyia nini?
Huyu hapa tumemgeuza kuku.
Safi basi, kalinga sana mango. Ah, naweza jua huyu ni nani?
Kweli?
Kumbe ni wewe. Eh? Yaani mimi naonyesha remote. Alafu nyinyi mnani control nayo.
Mganga, acha tu niseme ukweli. Wala si mimi, ni rafiki yangu. Mimi nilijaribu kumkataza but yeye hakusikia.
Oh. Unajua hayo maneno ambayo unaniambia, pia mwenzako angekuwa hapa, angekuwa ananiambia hivyo hivyo. Ha? Sasa sikia.
Kwa sababu ya hiyo hakuna mwenye hana makosa hapa. Kiongozi, unajua niko na njaa sana.
Kweli.
Hebu nigeuzie huyu kuku ndio nitaweza kumkula.
Aki tafadhali usinigeuze kuku. Mimi sina makosa.
Kwani ni kesho?
Wale usinigeuze kuku tena.
Kwani ni kesho? Mgeuze, mgeuze.
Mimi sitaki kwanza kuwika. Mimi sina makosa.
Mgeuze.
Sina.
Haya basi. Kalinga sana wako. Kalinga sana wako. Oyama. Unajua niko na njaa ya siku 4. Na naona huyu hapa atanimalizia hiyo njaa. Eh?
Ah, kachumbari ngoja kwanza. Huwezi kula kuku peke yake.
Kweli.
Naona una wazo nzuri, eh? Bao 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 bao. Ndio babu. Asante babu. Babu ananieleza kuwa twapaswa kumtafuta mwenzake ndiposa tumgeuze unga ya chapati. Unajua hiyo meza itakuwa ni kuku, chapati na kachumbari.
Na kachumbari.
Sasa wewe ni nani?
Sweetheart, ay, my lovely pumpkin. The only omena in my omelette food. Mwah.
Nyaonye omena ina omelette. Mwah! Tabu toka kwa nyumba yangu, mimi sitaki kuona hiyo sura yako.
Ona babe, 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 relax. Unaweza jisema hutaki kuona sura yangu. Na hii sura yangu ndio inafaa kutumika katika siku za usoni. Eh? Babe, cool down. Cool down, babe. Eh? My lover boy, my lover girl. Babe, najua nimekosea lakini nimesema nikuje tu tuoge. I mean, tuongee na wewe.
KADUSKO, kama unataka tuongee, then you have to explain to me how I ended up in church and how I got my hair changed. Because the last thing I remember nilikuwa naingia kwa bedroom yako. All of a sudden najipata kwa kanisa. Afu nikikuuliza unaanza kunilenga mbele ya watu KADUSKO.
Babe, pole sana kwa kulenga na wewe si malenge.
So tumeanza jokes.
Si jokes, ni kusema tu. Hata sijui mbona nilikuongelesha. Nilijipata tu nimekuongelesha vibaya. Eh? Yaani nilijipata tu nimeropokwa tu. Hata sielewi, but I'm really sorry.
Okay, sawa. Ni sawa uliropokwa, naelewa. But you haven't answered my question yet. How did I end up in church, KADUSKO?
Cool down. Cool.
Ah, wacha wasikie.
Ona, relax. Cool down your tone. Cool down your tone. Niko na ex kwa hii plot. Pole. Sorry babe.
Really?
Pole, pole babe. Relax. Pia unajua una shout sana, majirani wanaweza kuja.
Si wasikie. Kujeni msikie.
Ona, relax, relax eh. Siwache niingie ndani ya nyumba tuongelee huko. Unajua hapa kuna baridi yake, tafadhali. Nasikia ni kama niko kwa fridge, please tu. Nakuomba my sweetheart. For the sake of my love and your love and our upcoming kids.
Which love?
Tafadhali. Babe, please.
Ah, basi ingia ukiongea.
Sasa basi. Asante sana babe, nilijua sikubali nikae nje nipigwe na baridi. Eh? Sasa hata unipikie kachai at least mgeni ashafika.
Ah, just get busy talking. Mimi sina time yako.
Basi ka juice.
Utatoka?
Ama basi hata usinipige mate hata ulimi slide pole, relax, relax babe.
Toka.
Babe, hiyo usiku ukiwa kwa nyumba yangu, venye ulikuwa unaenda bedroom, nilijipata nimefinya remote, kumbe button yenye nilifinya ni ya kufanya nywele ya mtu ibadilike. Sasa ndio maana nywele yako ikabadilika ikachange color. The same button ikafanya tuwapie kwa kanisa. Ai! Why? Guy!
Nyamazeni!
Wachawi!
Nyamaza!
Eh?
Eh. Yaani wewe nakupatia remote yangu alafu unanicontrol nayo.
Pole sana mganga, sitarudia haki.
Hmm?
Sitarudia.
Wewe hayo makosa hautarudia ukiwa ndani ya tumbo yangu ya kiongozi.
Ndani ya tumbo.
Hmm?
Acheni kunipima pia nyinyi, nafanya nini ndani ya tumbo na mimi si minyo.
Kalinga sana mango. Ah, kiongozi.
No.
KADUSKO ngomenda.
Kalinga sana mango. Ah, sana mango.
Umenipelekea wapi KADUSKO?
Ah, kalinga sana mango. Ah. Now supper is complete.
Kalinga sana mango. Ah, kalinga sana mango. Ah.
Kai, KADUSKO wangu ameenda wapi? Nirudishe. Kai, nirudishe tu KADUSKO wangu please. Nirudishe tu KADUSKO wangu.
Pole sana kwa kukusumbua eh? Lakini tukiwa kwa safari tumekumbuka hatuna gas.
Hata mimi sina.
Itabidi ukue gas yetu kwa leo.
Ay, hapana, hapana, hapana.
Hey.
Hapana.
Woo!